Kwa upande wa kwamba mimi ni mkulima, lakini vile vile huwa tunapata changamoto kadiri ya kilimo chetu tunavyokuwa tumekiandaa, kwa sababu tulikuwa hatupati semina au mafunzo kama tuliyopata leo. Kwa hiyo kwa upande wa kulima tulikuwa tunajua kwamba tunaweza kuandaa mashamba yetu msimu wa kwanza kuanzia mwezi wa saba, wa nane, mvua inaponyesha kidogo, labda mvua imenyesha mara moja, tulikuwa tunapanda maharage yetu au nilikuwa napanda maharage. Hasa kumbe katika mafunzo haya nimegundua kwamba mvua inabidi kwanza inyeshe mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, uangalie na kushuhudia kwamba mvua imeingia kwa undani kabisa kabisa, kumekuwa na unyevunyevu, ndio upande hayo maharage. Kwa sababu unapopanda kabla ya mvua kunyesha mara mbili mara tatu, labda imenyesha mara moja, umepanda maharage, yanaweza yakaota, lakini yakifika juu yakanyauka, au wakati mwingine yasiote kabisa. Na changamoto hizo tulikuwa tunakutana nazo kabla ya kupata hii semina ya leo. Kwa hiyo hilo nimelifurahia sana, nimefunguliwa, nimeelewa. Pili yake nimefurahia kupata yule mtabiri wa hali ya hewa ambaye ametoka Dar es Salaam, mgeni huyo aliyetoka kule. Ndiyo mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe kupata mafunzo na maelezo na mwenyewe kumtazama ana kwa ana, sababu tangu nizaliwe nilikuwa nasikia kwenye redio nasikia, lakini nilikuwa sijawahi kumuona. Nimefurahi leo nimemuona, lakini vile vile nimefurahi baada ya kujua kwamba mvua inaanzaje, inakusanywaje na inanyeshaje, baada ya kuelezewa kwamba kumbe ni mvuko wa maji. Mvuke unatoka, mawimbi yanajikusanya na wimbi linapochangamka, alafu ndio mvua inapata kunyesha. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho nimekisikia na kufurahi zaidi. Tulikuwa tunasikia mangurumo ya radi na wakati mwingine watu wanapigwa na radi wanakufa. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wakituambia kwamba radi huwa inaonekana kama kimnyama fulani na kwa imetoa sehemu fulani, lakini yeye ametuelezea na tumejifunza kwamba hii radi baada ya mvutano wa hasi na chanya, kumbe vinapokutana na kuungana pale unakuwa kwenye mazingira kama hayo, ndio unakuta imepigwa radi. Ni kitu ambacho nimejifunza ambacho nilikuwa sikifahamu. Lakini vile vile nimeelewa vizuri na kujifunza kwamba ninapaswa kuandaa mazingira nikawa na kilimo cha kutosha, ndio nikabaki nikatoka kwenye hali ya umaskini na kuingia kwenye hali ya utajiri. Kwa maana ya kwamba sisi wakulima wadogo wadogo kwa asilimia kubwa tulijiona kwamba ni sisi watu ambao hatuwezi tukapata hela, hatuwezi tukapiga hatua, yani hatuwezi tukawa na vitu vya kupiga hatua, yani kupata hela kutoka kwenye umaskini na kuingia kwenye utajiri. Kwa hiyo mafunzo ya leo yamenifungua kabisa kwamba unapoendelea na hali ya hewa ukajua vile tabia nchi yani ukajifunza vizuri ukaielewa vizuri, kumbe ndo unalima kwa msimu maalum. Yani unaendelea kama ni msimu umeanza wa kilimo, unaanza tayari kilimo chako. Kama ni msimu wa palizi, unapalilia tayari. Yani kusema ukweli, kwanza nimefarijika sana sana kwa semina ya leo. Mimi matarajio nilionayo baada ya kufika nyumbani kesho tu tukiondoka, haitapita siku mbili tatu. Bahati nzuri nao vikundi vya kina mama tunaokutana kama 100 na tuna vikundi vya hisa kwenye 200 na kwa hiyo niko tayari ninapofika kule kuanza kuandaa na kuwaelezea rasmi kwamba kwanza sisi wakulima tuna tija kubwa katika mazao yetu. Nitawaelezea kwamba kila mmoja atumie uelewa wa kuelewa kwamba sasa kilimo kinaanza lini, mvua zinaanza kunyesha lini, zinaanza kukata lini, kama nilivyofundishwa leo, kwa maana ya kwamba mwezi wa tatu ni mvua, mwezi wa pili wa tatu mvua kidogo, wa pili mvua, wa tatu mvua kidogo, wa nne mvua, wa tano mvua zinaanza kukata na wa sita. Kwa hiyo kwa vile nimelielewa hilo, naenda kuwaelezea wakulima wenzangu kwa maana ya kwamba sasa tukariri hiyo miezi na kuendelea kusikia taarifa ya habari wanayotuelezea wale wapimaji wa hali ya hewa wanayotuelezea. Mtu achukue hiyo taarifa aisikilize vizuri na aiheshimu. Si kwamba tunakuwa na redio, tunakuwa na televisheni, lakini wakati mwingine tunaposikia wanatutangazia au wanatuelezea, walio wengi huwa tunaviangalia kama ni vitu vya kawaida. Hasa ni vizuri kila mmoja akajua kwamba ile ni elimu, akasikiliza wanatuambiaje, tukaelewa kwamba msimu wa kwanza ni huu, msimu wa kuvuna ni huu. Kwa hiyo hilo nimeikariri sana na nimefurahi kwamba ninaamini kwamba nitakapotoka hapa nitawaelimisha walio wengi, tutabadilika katika kilimo, tutapata vyakula vya kutosha, lakini vile vile tutapata hata vitu vya kuhifadhi na watoto wetu wataendelea mbele, kwa sababu tutapata hata kipato cha kuwasomesha watoto wetu. Mimi ninawashauri kwamba zile mvua za kwanza sawa ni za kupandia, lakini cha msingi waangalie zile mvua sasa zimenyeshaje. Yaani isinyeshe mara moja wakapanda. Hasa ni wanasubiri siku 10 nilivyojifunza. Inanyesha, inanyesha ikijirudia ndo wanapanda. Lakini si kwamba inaponyesha mara moja kama ni mvua ya kwanza unapanda, hapana. Kwa sababu kuna hata ile mvua inayonyesha kwenye mwezi wa kwanza ile inakuwa ni ya kuandaa sasa.
Imenyesha labda mwezi wa kwanza, ule msimu wa pili imenyesha mwezi wa kwanza, inabidi uandae mazingira. Sasa ile mvua ya mwezi wa pili mwisho mwishoni karibia watatu imenyesha mara moja, umeshaandaa yale mazingira yako tayari, umeshaandaa eneo la kupanda maharage kama ni hekari moja, hekari mbili, hekari tatu. Hasa labda wakati umemaliza kuandaa ile mvua ya mwanzo mwanzoni mwezi wa pili karibia mwisho mwishoni imenyesha mara moja, umeshaandaa mazao yako maharage au mahindi. Hasa unasubiria mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ndio unaamini na kuhakikisha kwamba kumbe mvua imeshaingia kwa chini ardhini. Hapo ndio unaruhusiwa kupanda maharage yako.
Kwangu mimi ni washukuru wale waliotuwezesha kupitia kipindi cha hali ya hewa. Kwa kweli ni kama unavyosema kwamba wakulima wengi walioko vijijini hawafuatilii taarifa zinazotolewa na hasa kwenye redio, maana sisi tunatumia redio za kawaida, wakulima wengi hawana television kwamba wanaweza kuangalia moja kwa moja. Lakini hata kama angeweza kusikiliza wamesema nini, ni sio rahisi sana kufuatilia na kuifanyia kazi. Mimi ni washukuru wale ambao wameendesha kipindi hiki kwamba kwangu mimi itanisaidia kufuatilia utabiri wa hali ya hewa, lakini pia kutengeneza kalenda ya msimu ili iweze kunisaidia nisipate hasara. Asante. Cha kwanza ni mkulima, nimekuwepo na wakati mwingine nimesikiliza redio kuhusu habari ya utabiri wa hali ya hewa, lakini ukweli na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawawezi kufanyia kazi utabiri huo, lakini kupitia mwezeshaji ametueleza vizuri kwamba unapoweza kusikiliza utabiri huo wa hali ya hewa inaweza kukusaidia wewe kuona unatengeneza nini katika kutumia utabiri huo, ili kama imewezekana kwamba basi amesema mvua zinaweza kwenda kunyesha ni kidogo, kama ulikuwa umeandaa kupanda mavuno ya muda mrefu ubadilishe upande mavuno ya muda mfupi, na kama basi atakuwa amesema kwamba kuna mvua zinakwenda kunyesha nyingi, ikusaidie kupanda mazao yote kwa wakati mmoja, kwa mazao ya muda mrefu na mazao ya muda mfupi kulingana na walivyosema kupitia utabiri wa hali ya hewa.